Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi. Ningependa kuanza kuwapongeza Dr. Ummy na Dr. Mollel kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya, na nikope maneno yake kwamba mawaziri hawa wako very loyal na very committed. Ninawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa nianze kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais Samia anaendelea kuboresha na kuimarisha sekta hii ya afya nchini. Hivi tunavyozungumza tayari takriban bilioni 290 zimeshatumika kwa ajili ya kukarabati ama kuboresha hospitali za kanda, hospitali za mikoa na hospitali ya taifa. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais Samia ameweza kusaidia kupunguza rufaa takriban kwa asilimia 97 za kwenda kutibiwa nje ya nchi. Tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaona nchi za jirani sasa ni zamu yao kuja Tanzania kufata matibabu, kama ambavyo zamani ilikuwa sisi tunatoka kwenda kufata matibabu Kenya, India na nchi zingine. Lakini juzi nimeona madaktari 7 wa Tanzania wakienda Malawi kwa ajili ya kwenda kutoa tiba, lakini pia kufanya uchunguzi pamoja na ukaguzi kwa wagonjwa ambao kimsingi walitakiwa waje kutibiwa Tanzania, madaktari wetu hao wakaenda kuwatibia kule kule Malawi. Hongera sana mama yetu kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, pili nitapenda kumpongeza sana Waziri Ummy na timu yake kwa kuja na wazo la kufikiria sasa hospitali ya taifa ya Mirembe kuipandisha hadhi kuwa taasisi ya taifa ya afya ya akili. Mheshimiwa Spika, anapenda sana kuwapongeza kwa hili, kwani hapo awali hospitali hii ya Mirembe imepewa majina mengi ikiwemo hospitali ya vichaa, jambo ambalo mtu kama unahitaji huduma kwa hospitali hile inakuwa ni changamoto kwa namna vile ilivyokuwa ikiitwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa namna ambavyo mmeipandisha hadhi na kuweza kuiita Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tunaambiwa karibia Watanzania wengi tunazo dalili za magonjwa ya afya ya akili. Kucheka kupitiliza tunaambiwa ni dalili ya afya ya akili. Kukasirika kupita kiasi tunaambiwa hizi ni dalili za magonjwa ya afya ya akili. Wivu uliokithiri na uliopitiliza tunaambiwa ni dalili ya magonjwa ya afya ya akili. Lakini pia uoga uliopitiliza, zote hizi tunaambiwa ni dalili za magonjwa ya afya ya akili. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hivyo ndivyo, mimi nitapenda kuuliza serikali maswali yafuatayo. Swali langu la kwanza, je, serikali inaifahamu changamoto hii kwa ukubwa gani? Lakini swali la pili ambalo ningependa Waziri Ummy uje utujibu sasa, je, serikali mmejiandaa vipi sasa kukabiliana na tatizo hili? Maana inaonekana karibia kila Mtanzania anayo dalili ya ugonjwa huu wa afya ya akili. Kwa hiyo ningependa kujua mipango na mikakati ambayo mmejipanga nayo na kama mna takwimu sahihi kabisa za wagonjwa hawa na hawa walioonyesha dalili za magonjwa ya afya ya akili. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili lilikuwa ni kuhusiana na Toto Afya Card. Kwa sababu ya muda, ningependa Mheshimiwa Waziri uchukue ushauri na maoni yaliyotolewa na kamati hii ya afya pamoja na masuala ya ukimwi. Wamelichambua vizuri na wameshauri vyema. Kwa hiyo kwa kutunza muda ningependekeza mchukue ushauri huo uliotolewa na kamati. Lakini kuhusiana na MSD. MSD amesema vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati E. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuuliza swali hapa ama niliwahi kuchangia hapa kwamba MSD saizi kazi yake imekuwa inachukua ama inapokea hela cha kituo cha afya Mlandizi, inaenda inanunua dawa ya kituo kingine. Lakini MSD inapokea hela za hospitali ya wilaya ya Kibiti, inaenda inanunua dawa za hospitali ya wilaya ya Mkuranga. Kwa maana hiyo imekuwa inachukua hela huku inaenda inanunua dawa kule. Wamesema kwamba tuwaongezee mtaji, ifike mahala wapewe mtaji ili waweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lengo la MSD Ni bohari ya madawa. Tunatakiwa tuwe na store ya madawa pindi zahanati, hospitali ya wilaya ama hospitali ya mkoa inapopeleka mapendekezo ama inapopeleka fedha kwa ajili ya kupatiwa dawa, basi dawa ziwepo kuwa standby pamoja na vifaa tiba. Lakini tusichukue dawa hela za huku na kwenda kununua dawa kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo niliokuwa nataka kulizungumzia ni kuhusiana na suala zima la bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nilishalizungumza na leo ninarudia tena. Watanzania tumefika mahali tunahitaji bima ya afya kwa wote, na hususani kwa upande wa magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa haya yamekuwa yanachukua kiasi kikubwa sana cha bajeti ya serikali. Kwa hiyo muda umefika, kama swala tunaambiwa 360,000 kwa mwaka ni kubwa, basi tuiangalie tena na tena, lakini kwa mwendo huu tunaoenda nao tutawapoteza Watanzania waliokuwa wengi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.